Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Na baada ya kuomba
Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mule gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akamupa yule kijana, naye yule kijana akamupa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika karibuni. Amen. Wala kaburini ndio.
Amena. Haleluya, mtoto wa Mungu, tunaomba. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu wetu, tunakuita Mungu, useme na sisi siku ya leo kwa mkono wako. Amen.
Amen.
Haleluya, mtoto wa Mungu. Amen. Hapa tunasikia neno kupitia Herode alipotoa ahadi. Je, huko hapa mtoto wa Mungu, unapofanya ahadi unaitimizaka? Jiangalie kama ahadi zako unapokuwa unazitoa unapokuwa unazitimiza ahadi. Tunaweza kujifanyizia maisha yetu kuwa magumu kupitia ulimi wetu, tukakufa na watu wanaona tuko tunatembea tumeisha kufa kwa ajili ya mahadi tuko tunatia mbele ya Mwenyezi Mungu bila kuyatimiza. Unaweza ona hata mtu yuko na mimba unasema, ukizaa mtoto jamani, mimi nitamfanyia kitu fulani na kitu fulani, na hautaitimiza. Unataka tu upate ile sifa. Hata mtoto mdogo anaweza enda sokoni anasema, mama usilie, baba usilie, nitakuletea kitumbula. Lakini unakuja unasema, si mtoto aishajisaulikia. Unavijua kabisa ulimwaidia, lakini bila kutimiza. Mbele ya Mungu ni chukizo sana. Wewe pekee unajitilia dhambi. Heri ungefunga kinywa kuliko kunena. Yaani yale tunasemaga bila kuyatimiza inakuwa ni dhambi kwetu. Ona yale ni bure, lakini kwetu inakuwa dhambi. Mungu ameshaiandika mbinguni. Herode kweli ni mtu alikuwa anamtii Yohana kwa ajili ya maandiko, kwa ajili ya gisi Yohana alikuwa anamtumikia Mungu, ila kwa ajili alikuwa alimkataza asichukue mke wa ndugu yake, kuliingia chuki. Kweli alitamanaka kumuua, lakini akaona ni mcha Mungu, akaogopa kumgusa. Lakini kupitia angalia gisi shetani kwa anatafuta mwanadamu, kupitia ahadi zenye alienda kutia. Saa moja angesema, atakayecheza nitampatia nyumba, Nitampa gari. Hangeomba hiyo kichwa. Na kwa Waisraeli na kwa wafalme wengi, akisema chochote utakachokiomba hawezi badilika kurudia nyuma. Mwanadamu huyo, huyo ni mwanadamu mwenye angesema haiwezekani mimi kumwaga damu. Jamani, si ni mfalme? Sangesema, lakini aliogopa macho wanadamu. Yeye kumwogopa Mungu kusema nikimwaga damu ni dhambi, aliogopa ni macho ya wanadamu. Je, wewe uko hapa unakuwa unaogopa Mungu wala unaogopa ni wanadamu? Unakuja kanisani kwa ajili ya watu wakuone tu uko Mkristo, wala kwa ajili Mungu aone kweli mimi ni mtoto wake? Watoto wa Mungu, mwaka unataisha. Nashukuru Papa Karimu aliposema angalia ahadi yako, nikasema Mungu, huyu baba alikuwa kweli alikuwa anatayarisha haya mahubiri? Mwaka unataisha, mwelezee Mungu. Sasa wako namkumbusha Mungu akutendee venye Mungu alikuahidia, wala venye ulimuombaka Mungu uko namuelezea. Je, wewe venye ulimuelezea Mungu ulivifanya? Venye wewe ulimuelezea Mungu? Najua kila mtu yuko hapa, ile tu saa 6 usiku ikifika kengele nalia nye nye nye. Mkristo kamili anakuwa anafanya nini? Anapiga magoti. Wengine wako wanapiga kule nje bubu bubu bubu, lakini Mkristo kamili anaimba, anapiga magoti, anamtukuza Mungu. Ni hapa kwetu kwenye hatuna makanisa kuingia, lakini Afrika hiyo siku ya Bwana leo ilikuwa inatukuta mara nyingi ndani ya kanisa katika makesha ya kumshukuru Mungu na kumwelezea Mungu, Baba, nataka unitendee hii, na Mungu wangu ukinitendea hii, na mimi nitatenda hii. Lakini wanadamu tuko wepesi kusahau, tuko wepesi kuona kitu kenye ulimwelezea Mungu utamtendea ni kia thamani kushindia pumzi yenye Mungu iko nakupatia, kushindia wokovu yenye Mungu alikupatia, kushindia uhai yenye uko nao. Mungu atusamehe. Tutaenda kusoma Biblia, tutaona mtu cha kumdanganya Mungu. Yeye aliona sema yeye ni mjanja, alipomdanganya Mungu hakutimiza ahadi yake, aliishia wapi? Amen.
Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume, Papa tusaidie. Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 11. Tusikie naye huyu juu ya ahadi zake ilimuishia wapi. Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres 5 1 à 11.
Ndiyo, tusome Matendo ya Mitume 5:1 hadi 11. Inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Lilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. 5. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Amen.
Amen. Haleluya, mtoto wa Mungu.
Amen.
Hapo tukue ange kucheza na Mungu. Wanadamu wengi tuko tunaenda tunacheza na Mungu. Tunaona wakati tuko tunatoa mahadi, tunaona ni kwamba sinataka tu anitendee. Akishanitendea mimi nitamwacha. Akishanitendea siwezi tosha hiki kitu changu. Wala mwingine kabisa anasema nitakitoa. Lakini sasa kinafika, wewe unaweza ona hiki kitu hiki hakina thamani. Naweza kamata hata hii, naweza sema hii BK hii. Hii BK mimi napenda kuitolea Mungu. Kanisa inasema tunahitaji njoo pesa uiuzishe utuletee pesa. Hii BK naweza uza hata iuze hata corona 5. Naweza enda tu pale nje na sasa niko nauzisha BK, mtu ananipatia milioni 1. Nasema hii BK tu. Hii tu milioni 1. Kumbe ilikuwa ya zamani. Hii pesa ni nyingi bwana, mimi siwezi ipelekea kanisa. Mtoto wa Mungu. Tuko tunajibebea laana. Mungu atuhurumie. Mungu atusamehe. Ni mahali mingi tuko tunamtilia Mungu na tuko tunabeba laana. Na kisha tuko tunamuomba Mungu, Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda. Atatenda je kuwafu? Kama mtu alishakufa atatenda je? Unaposoma Biblia iko na kuelezea sema maombi ya wenye dhambi ni chukizo mbele ya Mungu. Wewe ulishakuwa na dhambi peke yako, ulitia ahadi zako, ukajitia wewe peke mnyororo, lakini hiyo mnyororo haupendi kuijitoa, kisha uko unamuita Mungu. Angalia vinywa vyetu, tunasema nini? Tunasema nini mtoto wa Mungu? Kabla mwaka hujaisha, tukingali tunahesabia siku. Angalia kama ulitia ahadi haukuitimiza, nenda kwenye magoti ukamwelezee Baba, nisamehe. Yeye ni Mungu wa huruma. Na wazia hasira ya Mungu ingeendelea kama vile kwa Anania na Safira, kama leo watu wengi hawapo. Na nawazia kama watu wangeanza ogopa Mungu kabisa kama vile zamani walimuogopa. Ila leo nakutanisha mwizi anasimama kwa altare, anatoka kuwa mtu anasimama kwa altare, iko msharati anasimama kwa altare, iko anaona tu kanisa tu ni sehemu ya uchafu wake. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Kama kinga naona rehema ya Mungu na ya kufanya kama Anania na Safira, jichunguze mtoto wa Mungu. Jichunguze na kumlilia Mungu msamaha. Jichunguze na kutimiza ahadi yenye ulisema ya kwamba Baba nitatimiza. Na kama unaona hautaiweza tena, mwelezee Baba, hiki kitu sitakiweza. Ukisoma Biblia utaona. Nina baba mmoja kila wakati ninaposoma Biblia anakuwa ananipatia huzuni kwa ajili ya ahadi aliyomtilia Mungu. Ile wengine wanasemaka hivi, hakuna maombi ya mtoto wa kahaba yenye Mungu anakuwa anapokea. Mungu angalie mtoto wa kahaba, juu Mungu ndiye anaumba mwanadamu. Au mtoto alizalika katika nje ya ndoa, au mtoto alizalika mama yake ni mwenda wazimu, au mtoto alizalika ajulikane baba yake, akimpokea tu Mungu akifungua roho yake, Mungu yeye angalie bibi. Juu Mungu ndiye alimtia mtumbo ya ule kahaba azalike, Mungu anashaba. Nina mamangu mmoja, mke wa mjomba wangu, mke wa kakaangu akazaa mtoto. Huyo mtoto amezalika siku mjomba wangu anafariki. Mimi peke hospitali nikasema mtoto ataitwa jina mjomba wangu. Mamangu mdogo mmoja akasema, hiyo ni jina ya laana. Usipatie mtoto hiyo jina. Nikasema kwa Nikakataa hicho kitu. Watoto wa Mungu, tuko tunaangalia ahadi zetu mbele za Mungu. Unaposoma Waamuzi 11 34 mpaka 39 utakuta historia, jina yake inakuwa Yafati, kama jina yake inakuwa nguvu kwangu, lakini utasoma mtoto wa Mungu utaona historia yake. Yefta alikuwa ni mtoto wa kahaba, lakini alimpenda Mungu. Hata ndugu zake walimpiganisha kusema watoto wa mwenye ndoa hawezi rithi katika nyumba yao kwa sababu yeye ni mtoto wa kahaba, kwani watamua, akakimbia. Lakini alimtumikia Mungu kwa roho moja. Na alipomulilia Mungu akaona kama vita kabisa kwa waishe. Alimulilia Mungu akasema, Baba, natafuta nyene nipigane. Nikiona wa watu nawatia mikononi mwangu, chochote kitakao kuwa cha kwanza kutoka ndani ya nyumba yangu nitakuwa cha kwako Mungu, nitakupatia. Na alikuwa na mtoto tu mmoja, msichana mmoja tu wa ndugu mmoja, kama vile Abrahamu alikuwa tu na Isaka, naye alikuwa na mtoto tu mmoja. Kweli alienda vitani, alipiga vita, aliteketeza, akapata ushindi. Waisraeli wakapata ushindi kupitia Yefta. Wakati vita iliisha, anarudia kwake. Nani alitoka nje kucheza? Binti yake yule mmoja. Wakati anasikia wanakuja, njoo alitoka na ngoma, iko anapiga, iko anashukuru Mungu. Baba yake alirarua mavazi. Baba alirarua mavazi, maana yake alikatakata mavazi yake akabakia vile, akalia. Alikuwa anajua ni mtu mwingine atatokea, alikuwa anajua wala mnyama wala kitu chochote ndio kitatokea nje kule ya upango wake, lakini mwenye akatokea ni mtoto wake. Kwenye kulikuwa watumishi, kulikuwa maaskari, kulikuwa watu wengi, lakini kulitokea ni mtoto wake. Yule mtoto mwenye anapaswa kubakia tu ndani, lakini yeye alitoka nje kwa kupokea baba yake. Mbele ya watu wote, hata mtu mmoja yaona baba yeye alitokea na shamba. Nani alimuelezea kama wanakuja? Maana Roho wa Mungu alimgusa mtoto. Wanakuja, nenda upokee. Mungu alipenda aone imani ya yule baba. Wakati baba alilia, mtoto akamweleza baba, yatimize. Nenda usome Biblia usikie historia ya yule baba. Mtoto akamwelezea babake, timiza ahadi yako na Mungu wako. Timiza kila kitu kenye ulimwelezea Mungu, timiza baba. Baba alimwelezea mtoto wake. Sawa. Wakati mtoto alijua kama ni ya kuuawa, akamweleza baba, mbele mniue, acheni kwanza nikaombolezee usichana wangu, kwa sababu alikuwa bikira, yajua mume ajua chochote. Acheni niende nikamuombe Mungu, nikamtukuze na wenzangu wasichana, nikamlilie Mungu, kisha nitakuja mtimize ahadi yenu. Mtoto alienda kuomba, wakati siku zake zilisha za maombi, akarudi na wakamuua. Baba akatimiza kisa alimwelezea Mungu. Na mpaka leo kwa Israeli wanakuwa na siku nne ya kukumbuka kifo ya yule mtoto mwanamke. Maana kwa sababu kifo yake ilikuwa sadaka ya Waisraeli wapate ushindi katika vita. Ahadi za Mungu. Jiwaze ingekuwa wewe. Sisi tunafanyaga tunasema Mungu ukinipa kazi nitatosha franga hivi kukushukuru. Ukishapata ile franga unakosa hii franga yote. Mungu ukinipa mtoto, hii mtoto wangu nitamtoa mkanisa akwe wako. Ninajua mtu alitoaka mtoto. Kanisa ikakuwa na lele mtoto ifika saa kuolewa anasema hamtakula mali ya mtoto wangu. Ni mtoto wangu bwana. Hata niwapatiaka na ni mtoto wangu mimi nitakula mali ya mtoto. Hakuikula mali. Mtoto aliingia mbulongo kabla hajaleta mali. Mungu alimchukua. Ikutia ahadi za Mungu. Tunapotia ahadi za Mungu tunapaswa tutimize. Tunapaswa tutimize. Bila kutimiza ahadi ya Mungu tunaingia mlaana. Tunaingia mlaana watoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma Biblia tusikie Katika mwaka tuwe waangalifu, tuangalie maneno yenye tutaongea na Mungu. Hata unapotafuta kumuomba Mungu kitu kinyakutendee, angalia usipayuke payuke na maneno. Ukuwe mwangalifu mtoto wa Mungu. Jua kuona hiki kitu kisikie kukugharimu, maana kisikie kukuwa mzigo kwako. Amen.
Amen.
Tunaenda kusoma Kumbukumbu la Torati. Samahani kuna kawia juu ya macho bandugu. Kuona tu hapa ni nguvu. Tunaenda kusoma Kumbukumbu ya Torati 23 21 mpaka 23. Papa tusaidie pale tusikie maahadi zetu mbele ya Mungu.
Ndio tusome Kumbukumbu la Torati 23 21 hadi 23. Neno la Mungu nasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu. Bwana Mungu wako ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia jinsi Biblia inasema tunapotia nadhiri, ahadi, ni vizuri kuitimiza. Iwe ni mwanadamu wowote, mwanadamu, hata mwanadamu wowote ukimtilia nadhiri inapaswa kuitimiza. Iwe unaona ule mtu alishaka sahau, lakini wewe ndani mwako uko nakumbuka nilitiaka nadhiri kwa mtu nitamfanyia kitu fulani, timiza mtoto wa Mungu. Kwa sababu bila kuitimiza inakuwa dhambi kwako. Si mimi nasema, si Biblia inasema, inakuwa ni dhambi kwako. Hata unapomwomba Mungu nasema Mungu, ukinitendea kitu fulani nitafanya hivi, bila kutimiza inakuwa dhambi kwako. Ni heri kuomba tu Mungu, Baba nipe, Baba nipe, Baba yangu nipe, nitakushukuru Mungu. Hata utamshukuru, jua hata ukimwelezea Baba asante ulinipatia, Mungu atasema sema atanishukuru. Lakini ukusema nitatoa kitu fulani. Baba natia nadhiri, ukinifanyia hiki nitafanya hivi. Baba natia nadhiri, ukinitendea hivi nitakuwa tu, kanisa itakuwa mchafu, nitakuwa nafagia. Na wewe ile kanisa hauijali, inakuwa dhambi kwako. Jua Mungu ataikudai. Kama ulishakufanyia Mungu nadhiri, ataikudai. Kwa sababu ilitoka ni moyoni mwako, kwa hiari yako ndio ulitoa. Mungu akukia kuelezea utatoa, wala pastor akukia kuelezea utatoa, wala muimbaji wala mtu wowote hakuelezea utatoa. Wewe pekee ukasema nitauzia waimbaji vidari, nitauzia waimbaji mapiano, nitafanya kitu fulani na haifanyi, inakuwa dhambi kwako. Mungu wetu aturehemu. Mungu atutakase. Tunaenda kumaliza neno la Mungu. Tunasoma Yohana 3. Yohana 3:16, tusikie jinsi inatuelezea hapo.
Tuone.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Ndio. Inasema hivi, Yohana 3:16.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen. Mungu aliupenda ulimwengu. Ukisoma katika Yeremia 33 utasikia neno la Mungu linasema.
Mwetu tunamtumikia Mungu wetu aliyetupenda. Mtoto wa Mungu, usitie moyo mgumu. Mungu alimtuma Yesu ili kila atakayeamini aokolewe. Angalia, ulishamtilia Mungu manaziri mingi, ulishatia maahadi mingi, lakini Yesu iko pale juu ya kusamehe, iko pale. Leo toa naziri zote ulikuwa ulizitilia Mungu, zitoe kabisa, mwelezee Baba, najutia, sina uwezo, kitu ningetoaga nishakikula, wala nishafanya hivi, wala nilisaulikaka. Baba yangu naalia kwako, nisamee. Hapana kwa kusudi, Mungu anaona mioyo yetu. Hapana kwa kusudi, wala hapana kwa kumuzi yake mwenyewe. Jutia juu mimi sikuoni, papa kitewezi kuona, wala mama Kezia wala nani. Mungu anayekuumba anajua kile kiko ndani ya roho yako, anajua kile kiko ndani mwako. Yeye anajua kila umoja wetu, anajua mahali hapa kuna kugusa, kuna kujutia, wala kuna mchezo. Na yeye atakubariki wala yeye atakulaani. Ukiendelea pale kwa 17 anasema hakutuma Yesu juu ya kuhukumu. Alimtuma Yesu juu ya kuokoa. Mungu yuko juu ya kutuokoa. Anania angetubu saa moja angesema Mungu anisamee. Unajua ni juu ya nini Anania? Yeye alitia ahadi juu ya kuona gisi wengine walitoa viwanja wakauzisha wakaleta mali yao. Mitume walikuwa manake kila kitu kia mtu kilikuwa wakikitia fasi moja juu ya kupeleka injili mbele. Wakati alitia ahadi yake, Mungu akatia kile kiwanja kionekane kenye thamani kubwa, kiuziwe pesa nyingi, juu ifanye kazi ya Mungu. Yaka hiki kitu nilizarau kumbe kina mwake thamani. Mtoto wa Mungu, tusingoje kufa kama Anania na Safira. Tulilie Mungu msamaha. Na pale pa Anania na Safira pananionyesha ange baba mama wanandoa msikwake na pointi moya kwa ajili ya Mungu. Juu laana ya umoya na wengine akiingia hivyo mwe wote mnakuwa na shida. Kumbe umoja angebakia angesema Mungu atusamee tulifanya dhambi. Mke angeficha kama vile alikuwa komplisi na bwanake, angekufa. Angesema pala tulihusisha kiwanja ni bei fulani, angepona. Lakini kisi naye alikuwa umoja, ubavu umoja, wote walipanga njama ya kudanganya, waliona wanadamu, kumbe wanamdanganya Mungu, walienda muudongo. Sasa Yesu yuko kwa ajili ya kuja kwa kila anayemwaminia. Tulikosea, sisi wote tulikosea, tunatiaka mahadi hatutimize. Kumbe ingekuwa heri kwenda kumlilia Mungu msamaha. Biblia atoe sadaka, lakini ukishafika njiani unauza ka goodies. Kama alikuwa ni mia ya sadaka, unaipunguza ile mia ya sadaka, sadaka unakuja kutoa 50, ile mia unauza vingine vyako. Na ilikuwa unalomba juu ya sadaka, ninahitaji tu mia nyene nitoe sadaka, unapunguza. Mungu alishasikia, mtoto wangu tena nitolea mia, unaitoa unatia 50. Na tuko tunaomba Mungu, mbona anatuacha? Mungu atusamehe. Kati neno ilikuwa inakuja kwangu, ilikuja, nilikuwa napenda nisome sehemu, lakini nasikia inakuja tu kuongelea juu ya hiki kitu kabla saa moja mwaka hujaisha wala mwaka tutaanza, ili tuone baraka za Mungu, ili tuone mkono wa Mungu, tutoke katika malaana. Ingekuwa heri kila mmoja amlilie Mungu kusema, Baba, sikutimiza ahadi nilikuahidia, nihurumie, na Mungu atakubariki. Amen.
Amen.
Wa majeshi Mungu wetu, ninakushukuru Baba kwa kuwa ni Mungu. Waiona mioyo yetu, waona Philomene, waona ndugu zake wako hapa Baba, kwa sababu ulisema ndugu zangu si wale ninayotoka nao tumbo moja, bali ni wale tunaochangia neno lako la uzima, wale tuko katika njia ya kwenda mbinguni pamoja, ndio ndugu zangu. Baba, acha neno ile Mungu liguse kila umoja, acha kila umoja atambue nafasi yake, kama ni Anania wala yeye ni Yefta mwenye alichukua kaua mtoto wake juu ya kutimiza ahadi yako. Jina lako libarikiwe Baba. Usituache Mungu kwa mwaka unakuja. Tunahitaji Mungu uturehemu mahali tulikosea. Tunahitaji Mungu, huruma yako kwa ahadi zako ni nyingi, hatukuzitimiza Baba, kuanzia kanisa lako, kuanzia ndugu, kuanzia marafiki, tulidanganya, hatukutimiza. Uturumie Papa. Ninakushukuru Bwana, hata kwa watoto wako wengine watakaosikia neno hili Mungu, wewe ukawaguse kwa huruma yako na upendo wako Papa.
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.